Karibu sana katika ukurasa wangu wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Kama unavyoona hapo, ukurasa wetu sasa hivi umefikisha wafuasi 140,000. Mungu anazidi kuweka mibaraka katika hiki kitu tunachokifanya, lakini pia mibaraka zaidi, watu wengi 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 wanashuhudia jinsi gani sayansi ya mapishi imewasaidia kudhibiti maradhi mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Sasa leo nataka tupite katika comment moja baada ya nyingine, uone jinsi gani watu wanavyoshuhudia wazi wazi kupitia katika ukurasa wangu wa Dr. Boaz Mkumbo MD. Ukurasa huu una zaidi ya wafuasi 140,000. Kwa hiyo kama we haujaungana nasi Facebook, haujaungana nasi Instagram, hakikisha unatafuta jina Dr. Boaz Mkumbo MD. I say, leo nakusomea comments za watu ambao wanazitoa wazi wazi, sio zile ambazo mimi naposti. Nikiposti mimi unasema labda nimeongea na mtu au nimefake picha, nimefanya nini, lakini leo tunataka tusome comments za watu ambao wamekuwa wakiziacha katika ukurasa wangu wa Dr. Boaz Mkumbo. Huo ndio ukurasa wangu, ni jukwaa kubwa kubwa kweli ambalo nimekuwa nikifundisha mambo mbalimbali, elimu ya lishe, elimu ya magonjwa. Nimekuwa nikihakikisha kwamba kila mtu anahamasika kubadilisha mfumo wake wa kula, mfumo wa mazoea. Kapungua kilo 21, katoka kilo 84, sasa hivi ana kilo 63. Anasema kwamba ndoto yake ni kuhakikisha kwamba anafikia kilo 60, na sasa hivi anasema kwamba ameshapata mwarobaini wa kitambi, kwa hiyo hawezi tena kuongezeka uzito wake kwa sababu ashajua shida ilikuwa wapi. Anasema kwamba unene ulimfanya akawa hata hajiamini hata anapovaa mavazi yake, lakini sasa hivi amependeza, anafurahia mwili wake na anaenjoy sana sana sana. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019, ni siku ya daktari duniani. Niliuliza swali kwa wadau wa sayansi ya mapishi kwamba leo ni siku ya daktari duniani, nasherekea nikiwa daktari wako. Kama nimegusa maisha yako nifariji hapa mdau wangu. Nilitaka kuona nimegusa jamii kwa kiwango gani. Nilitaka kuona nani ambaye nimemgusa katika nyanja ipi. Sasa watu waliporomoka, waliporomoka, walitoa shuhuda nyingi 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 kweli. I say nilihamasika sana, nikasema ha, kumbe sayansi ya mapishi ni nyenzo nzuri hivi ya kudhibiti maradhi. Kumbe endapo nikiendelea kutokata tamaa na kuendelea kuifikisha mbali elimu hii, tunaweza tukawagusa wengi zaidi ambao bado wako gizani. Kwa hiyo na wewe na imani kabisa ukisoma shuhuda za watu jinsi gani ambavyo nimewagusa tangu nianzishe ukurasa huu, walai unaweza ukashangaa. Lakini wengi wao ambao nimewagusa katika program ya sayansi ya mapishi hawajatoa hata hela nyingi, hawajagharimika hata hela kubwa, kwa sababu nyenzo kubwa ya kudhibiti maradhi, nyenzo kubwa ya kujikinga na maradhi, nyenzo kubwa ya kuondokana na haya maradhi ambayo nimekuwa nikiyasema, tunatumia nyenzo ya jiko. Jiko lako ndo nyenzo pekee, yani hapo ndo mzizi wa maradhi yote ya lishe. Kwa hiyo hapo ndipo tunaenda kukubana. Kwa hiyo sayansi ya mapishi inajumuisha vyakula gani ambavyo unaenda kununua, elimu ya hivyo vyakula, namna ya kuvipika hivyo vyakula, namna ya kuvila hivyo vyakula. Kwa sababu unaweza ukanunua samaki, ukifika nyumbani unakosea kumpika, samaki wako anakudhuru, labda unampika katika mafuta mabaya ambayo hatuyashauri katika sayansi ya mapishi. Unaweza ukanunua mboga za majani ukaja ukakosea kuzipika. Unaweza ukawa una aina mbalimbali ya matunda ukakosea kwenye kupangilia ukashindwa kupungua uzito. Umeona eh? Kwa hiyo sayansi ya mapishi ni uhusiano kati ya vile vyakula unavyoenda kununua, jinsi unavyokiandaa na jinsi unavyokula na mustakabali wa afya yako.
Sio kila mtu anayejua kupika anajua sayansi ya mapishi. Kwa hiyo hata kama we ni maridadi wa mapishi kwa kiwango gani, unatakiwa tu ujifunze sayansi ya mapishi. Ujue kwamba hiki ninachokipika kwa ajili ya familia yangu kinaenda kubomoa afya ya familia yangu au kinaenda kulinda afya ya familia yangu. Ukiona kila siku familia inasugua benchi hospitali kwa sababu ya magonjwa ya lishe, tambua kwamba shida kubwa inayoendelea pale ni mama hana elimu ya sayansi ya mapishi. Hebu tuone shuhuda za watu mbalimbali ambao wamekuwa wakishuhudia wazi wazi kabisa kupitia katika sayansi ya mapishi. Hiyo ni picha yangu ambayo niliposti nikionyesha niko jikoni. Ni kazi ambayo naipenda, ni kazi ambayo nilianza mwaka 2015. Inahitaji uvumilivu na inahitaji uvumilivu kwa kweli. Yani inahitaji commitment kubwa sana, kwa sababu kuna watu wananitukana, kuna watu wananizomea, kuna watu wananikebehi, kila mkuki narushiwa. Lakini nikikaa, nikainama, nikatizama, nika visualize idadi ya watu ambao nimewakomboa, najifikiria mara mbili, kwa nini nikate tamaa? Kwa nini nataka kulizamisha hili jahazi? Kwa nini? Nikisikilia hivyo naamka najikunuta vumbi, naendelea kuhakikisha kwamba gurudumu linasonga. Yote haya nayafanya kwa ajili yako wewe unayeumwa. Yote haya nayafanya kwa ajili yako wewe unayeumwa. Mimi nilikuwa nasumbuka na maradhi mbalimbali, lakini nilipopata suluhu nikatumia sayansi ya mapishi, sasa hivi nishapona. Nilitakiwa tu nikae kimya, lakini kupona kwangu nikasema hapana, lazima nipaze sauti ili nimguse kila mtu. Sasa leo hii nimekugusa wewe unasikiliza hii elimu. Nitakushangaa sana wewe kila siku unanisikiliza, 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 halafu hauendi kutekeleza. Ninaumia mno. Ninaumia mno kwa sababu mikuki yote ninayoivumilia naivumilia kwa sababu yako, na kupigania wewe, na kupigania wewe upone kesho, na kupigania kesho na wewe uje uandike ushuhuda hapa. Kama maelfu ya watu wameweza kufuata hiki ninachokifundisha, kwa nini wewe ushindwe? Wewe ni binadamu na wale ni binadamu, kwa nini ushindwe? Kwa hiyo nina uhakika kabisa unaweza. Hebu sema naweza. Baada ya kusikiliza kipindi hiki, nachokuomba, nenda kabadilishe mfumo wako. Usimsikilize mtu. Ukiona kuna kitu ambacho kinakuja kinataka kukuvuruga, hebu kaa tena sikiliza hiki nilichokuwa nakiongea, na kuhakikishia utapata msukumo wa nguvu ya ajabu, na kukuhakikishia kabisa kwamba tukimaliza ndani ya wiki 2 unatekeleza sayansi ya mapishi, hakuna mtu tena atakaye kurudisha nyuma. Na kuhakikishia, kwa sababu nina uzoefu ya watu wengi ambao walikuwa wanasita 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 kuanza kutekeleza sayansi ya mapishi, lakini mara tu baada ya kuanza, matokeo ni mazuri, haukumbuki tena kule nyuma ulikotoka. Fikia watu 12,318 tangu hiyo tarehe nilipoposti posti yangu, tumewafikia watu 12,318. Hebu tusome comments. Nilipata likes 482 na comments 112. Okay, kwa hiyo tuanze kusoma comments moja baada ya nyingine mpaka pale tutakapofikia mwisho. Huyu ni Tatu Rangi anasema hongera sana dokta, maana unatuelimisha ili tufikie lengo. Kashasha anasema nakukubali sana Dr. Boaz Mkumbo. Huyu mwingine anaitwa ni Luti. Luti anasema ubarikiwe sana kwa elimu utoayo. Asante sana. Huyu anaitwa Hamida Fundi anasema inapendeza sana. Huyu Mamu anasema saluti. Huyu Lecho Sengoka anasema umegusa sana maisha yangu na nimebadili mfumo mzima wa chakula, ninaona matokeo. Ni mwezi wa pili sasa na nimeshusha kilo 5 tayari. Hongera sana Dr. Boaz. Asante sana Lecho kwa ushuhuda wako mzuri sana. Hizi ndizo shuhuda ambazo huwa zinanipa nguvu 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 ya kusonga mbele, ya kuendelea kukupigania. Huyu anaitwa Makame Mwanawige Makame anasema hongera zako za dhati, Mungu akubariki, uzidi kutuongoza kiafya zaidi. Yes, kazi yangu ni kukumulikia kule ambako huoni. Unajua unapokuwa sio taaluma yako unakuwa unaona giza. Kwa hiyo sisi tunachojaribu ni kukumulikia kule mbele uone nini ambacho mimi kama daktari nakiona. Naona watu wengi wanazidi kuingia katika dimbwi la maradhi ya lishe, na maradhi ya lishe siku zote wanayabandika jina ni magonjwa sugu yasiyotibika, lakini sio kweli. Endapo ukipuuza mchango wa jiko ndipo yatakuwa magonjwa sugu yasiyotibika. Ni magonjwa ambayo yanadhibitika kabisa. Huyu anasema Monica Onesmo anasema kwa kweli umeyagusa sana maisha yangu daktari, hongera sana. Loveness Mwanga anasema Mungu azidi kukutunza mwalimu wangu, asante sana. Huyu Ann Daniel anasema Mungu akubariki sana, kazi yako nzuri, unagusa kwa kiwango kikubwa sana maisha yetu. Huyu anasema Jessica, hongera sana dokta, maana wewe sio mchoyo wa elimu ulionayo, endelea kutuelimisha nasi tunaunga mkono. Yes. Lakini kuna watu huwa wanaona mbali na mimi kujitolea kutoa elimu, watu wengi wanashuhudia hata bila hata kunijua, kuniona, kunipa hata shilingi 5. Lakini kuna watu bado huwa wananisontea kidole, wananitukana, wananibeza. Yote haya huwa nayavumilia, mikuki yote hiyo huwa naipokea ili kuhakikisha tu kwamba nazidi kuwatetea nyie ambao mmekombolewa na sayansi ya mapishi. Nazidi kuwatetea wale ambao bado wako gizani ili tuwatoe gizani. Kwa hiyo tutafika tu, haijalishi tutachelewa kwa kiwango gani, ila lazima tufike, lazima malengo yangu niliyojiwekea lazima niyafikie, na bado yani hii hata therusi sijafikia malengo yangu niliyowekea. Kwa hiyo asante sana Jessica kwa kunipa moyo. Huyu anasema ni Salma, anasema mi binafsi nimenufaika sana na elimu ya sayansi ya mapishi, ubarikiwe sana dokta. Yeah, mambo mengine sio ya kutoa siri. Kwa hiyo mtu akishukuru akisema nimebarikiwa sana. Kwa hiyo kuna maradhi mengi sana ambayo yalikuwa yanamsumbua amepona. Kwa hiyo sio kila kitu kuexpose katika social media. Lakini nashukuru sana kwa wote ambao mnatoa shukurani za dhati kabisa juu ya mchango wangu wa kuelimisha jamii. Huyu anasema Salma, uko vizuri sana dokta, ila fanya mpango wa keki moja basi. Haya bana, karibu sana ofisini kwetu. Melmush anasema good job. Ani Ombaye anasema Mungu akulinde, umekuwa mtu muhimu sana, umetusaidia wengi kutuelimisha na hasa sisi tumeona matokeo. Barikiwa sana dokta wangu, asante sana. Huyu anaitwa Echa. Echa. Namkumbuka sana huyu babu. Huyu babu alikuwa anaumwa siku moja UTI, akaondoka akaenda sehemu fulani kwenye kituo cha tiba mbadala, akaenda kununua dawa fulani ya unga, akaambiwa changanye na asali awe na ramba. Aliporamba siku mbili tatu tu, siku kucha alikuwa anakojoa. Kwenda kupima sukari akakuta mashine haisomi. Kwa mara ya kwanza akagundulika na kisukari. Kwa hiyo alikuwa anasoma kitabu changu cha sayansi ya mapishi, akasema dokta, sehemu ambayo umechanganua kuhusu asali na sukari nimeielewa sana. Watu wengi wanakimbilia asali kama mbadala wa sukari, lakini uwezo wake wa kupandisha sukari ni sawa. Mimi ilinionyesha dhahiri ya kwamba ina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari. Siku nilipopewa dawa ya UTI, ndipo hapo kwa mara ya kwanza daktari aliponiambia nichanganye ile dawa ya UTI na sukari, nichanganye ile dawa ya UTI na asali, ilijikuta kwamba sukari yangu inapanda sana wakati nilikuwa sijawahi hata kubainika na kisukari. Huyu Dominic anasema bado kidogo taifa na dunia litakupa tuzo ya kudhibiti kisukari. Asante sana, nashukuru sana kwa kunitabiria mema, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana. Endelea kuwa na kinywa kisafi, kinywa kilichojaa maono kama hayo. Huyu anaitwa Pasco Mponda anasema hongera sana Dokta, Mungu na muumba azidi kukubariki katika kazi yako. Huyu Esther Nango anasema Mungu azidi kukutunza maana unaelimisha sana. Huyu anaitwa Veronica anasema the best doctor ever, bravo, japo sio mdau Wa Hea, lakini nakupongeza kwa juhudi zako kwa kujali afya ya Watanzania. Asante sana. Huyu anasema sio mdau wa Hea, maana yake ni kwamba ana uelewa wa kutosha kabisa kwamba elimu ya sayansi ya mapishi ni nyenzo nzuri. Hata akikutana na rafiki yake ambaye anasumbuka labda na kisukari, labda na presha, atamshauri, oh, kutana na Dr. Boaz au tekeleza sayansi ya mapishi. Kwa hiyo anashuhudia kabisa na nafsi yake tayari tumeshamgusa, ameona kwamba sayansi ya mapishi ni nyenzo. Ndio maana anasema ingawaje mimi sio mdau, manake bado anadokoa dokoa vyakula ambavyo vinatiliwa mkazo kuachwa katika sayansi ya mapishi. Kwa hiyo ingawaje yeye sio mdau, lakini bado ana appreciate juhudi zetu katika kuwasaidia watu kubadilisha kula kwa mazoea ili tuweze kudhibiti maradhi ambayo yamekuwa yakituandama. Huyu anaitwa Junior anasema hakika umegusa maisha yangu daktari. Siku hizi najiona fiti, hakuna kitambi, hakuna nyama zembe, nguvu za kiume kama zote. Aha. Huu ndio ushuhuda mzuri ambao vijana wengi ambao nilikuwa naangalia leo picha moja katika Facebook, mtu anamvalisha pete mchumba wake, yuko na kicheko, alafu pembeni kuna soda, pembeni kuna soda zimepangwa, kuna juisi zimepangwa. Nikasema yes, navalishana mna kicheko, lakini mkiendelea na mazoea ya hivyo vinywaji mlivyoviweka hapo, ndani ya miaka miwili ndoa inakuwa chungu, inakuwa chungu. Kwa hiyo Junior anasema kwamba sayansi ya mapishi imemrekebisha, hakuna kitambi, hakuna cha nyama uzembe, nguvu za kiume kama zote. Okay, Naomi Stewart anasema hongera sana dokta, umenizindua kuhusu kula na kula kwa adabu. Yes, hiki ndo kitu ambacho nilikuwa na kinanisukuma, hakinipi usingizi. Hiki ni kitu ambacho nilitamani sana kila Mtanzania atambue. Tuwe tunakula kwa woga. Unajua kwa nini mtu ananenepa mpaka anafikia kilo ambazo hata hawezi kumkimbia hata mjusi? Ni kwa sababu gani? Anakuwa hana hofu katika kile anachokula na anakuwa anapuuzia impact ya kile anachokula. Yaani anakuwa anaongezeka kilo 2 anapuuza. Mzunguko wa hedhi analuka mwezi mzima hajaingia, anapuuza. Ana overbreed, anapuuza. Anatokewa na michunusi mingi usoni, anapuuza. Hivyo vitu unavyovipuuza, wanasema kwamba bandu bandu humaliza gogo. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo nashukuru sana Naomi Stewart kwamba sasa unakula kwa adabu. Mungu akubariki sana. Huyu anakuja mwingine anasema kwa kiasi kikubwa sana dokta umenisaidia. You are too much. Oh. Huyu ni Martha Arias. Asante sana Martha. Nashindwa hata kutoa comment Martha. Asante sana, Mungu akubariki. Najua una appreciate kazi ya sayansi ya mapishi. Huyu anasema nahitaji hizo bidhaa nitapataje? Karibu sana ofisi yetu iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala, lakini pia unaweza ukapiga simu namba zinazopita hapo chini, tunaweza tukakusaidia popote pale ulipo, utapata huduma yetu. Uko vizuri sana dokta, hongera kwa kazi. Asante sana Rukia. Huyu anasema Deborah anasema miaka mingi kwako utoe huduma kwa wahitaji. Asante sana, Mungu akubariki. Nadhani nitakuwa miongoni mwa watu ambao wataishi umri mrefu. Endelea kuniombea mibaraka yote hii inayopata. Oh Jesus. Huyu anasema Neema Jackson, happy Doctor's Day. Asante sana. Huyu anasema Pret Magia anasema ele yawiza. Hii sijui lugha gani hii jamani. Maisha marefu na kutakia elimu haina mwisho, uzidi kutuelimisha, barikiwa sana. Asante sana Anita Rasa. Mungu aendelee kukuinua, natamani uanze na hii biashara ya mikate ifikie mikoani. Asante sana, endelea kutuombea. Uko vizuri sana dokta, asante sana. Jamani, comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, nyingi, nyingi sana. Nizidi kuzitafuta comment ambazo zina nani. Kuna anasema Beatrice J Mwambene. Asante sana. Huyu mama alikuwa anateseka sana, alikuwa anavimba miguu, alikuwa na maradhi mengi aliyokuwa anamsumbua. Huyu mama amewasaidia watu wengi sana. Yaani sijawahi kumuona kwa macho, Lakini nimemsaidia kudhibiti maradhi mengi kweli aliyokuwa anamsumbua, na yeye mwenyewe amekuwa motisha kwa wengine. Sijawahi kumuona kwa macho Beatrice J Mwambene, sijawahi kumuona, lakini huwa naambiwa tu na ofisini kwamba anafanya kazi UDSM Mlimani, lakini sijawahi kabisa kumuona. Anasema kwamba Mungu akupe maisha marefu na una uwezo zaidi wa kutuhudumia. Wewe ni daktari ambaye sitakusahau katika maisha yangu yote. Umenitibu bila kutumia kidonge wala sindano. Ubarikiwe mno dokta. Huyu anasema kwamba daktari, natamani sana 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 kuishi maisha yako ambayo unaishi, ambayo umekuwa ukiposti picha zako za chakula, lakini uteja, yani addiction wa wali, maharage na soda na Pepsi unaniandama sana. Pole sana. Hey, ni vyakula vyote ambavyo unavipenda ni vyakula ambavyo vinalevya, vyakula vinavyoleta uteja kama vile mtumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi nimeeleza vinywaji mbalimbali ambavyo ukivitumia vinakata addiction haraka sana. Lakini pia unaweza ukajiunga na group letu ambalo linatoa mwongozo hatua kwa hatua, linatoa motisha mzuri sana. Kwa hiyo huwezi ukachiti unapowaona wenzako wako consistency, kwa hiyo wewe mwenyewe hauwezi ukachiti. Kwa hiyo unakosa support, unakosa mtu ambaye anakuhamasisha, ambaye anakupush nyuma. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba zetu pale za simu ukatutafuta, tunaweza tukakusaidia kwa namna moja au nyingine, namna gani ambavyo unaweza ukatoka kwenye huo uteja, kwa sababu ukizidi kuentertain unazidi kunenepa na unazidi kudhoofisha afya yako. Kwa hiyo ni jambo la kuchukua hatua. Huyu anaitwa Harriet. Yeah, huyu ni mama ambaye ana spirit ya ajabu. Huwa namuita ni mama yangu. Nishagawahi kukutana naye Bukoba. Kuna kipindi nilienda Bukoba nikakutana naye. Huyu mama ana, yani sijui nisemeje, huwezi ukambadilisha kwa wepesi unaofikiria, na ni mama ambaye ana elimu pana sana ya sayansi ya mapishi. Yani ana pay attention sana. Harriet Kandili anasema ninajua mengi sana kupitia kwako na sayansi ya mapishi. Nimejikuta napenda hata kusoma vitabu. Makala yako hata iwe na urefu wa kiasi gani, nitaisoma niimalize ili nijifunze kitu. Barikiwa sana Dokta, mdogo wa mwili na miaka but mkubwa maarifa. Hadi naulizwa huyu ndo Dr. Boaz. Oh. Kumbe kufanya mambo makubwa mpaka uwe na mwili mkubwa. Oh, kufanya mambo makubwa mpaka uwe na umri mkubwa. No. Kutoka sayansi ya mapishi umeniokoa sana na tatizo la ganzi miguuni. Endelea kutuelimisha pasipo kuchoka. Sasa hivi navaa dera kama gunia. Narudia tena, Halima anasema hivi, kutoka sayansi ya mapishi umeniokoa sana na tatizo la ganzi miguuni. Elimu, endelea kutuelimisha pasipo kuchoka. Sasa hivi navaa dera kama gunia. Maana yake amepungua balaa. Yeah. Wewe unaendelea kupuuzia sayansi mapishi, endelea kupuuzia. Halima anasema ya kwamba dera sasa hivi limekuwa gunia, linamvaa kwa sababu ya sayansi ya mapishi wao. Nimwambia kwamba hivi unaamini ya kwamba ubwabwa unasababisha ganzi? Unaamini ya kwamba ubwabwa unasababisha moyo kupanuka? Unaamini ya kwamba ubwabwa maharage, biriani inasababisha pressure au shinikizo la damu? Watu hawaamini hilo. Lakini kuna watu kama Halima hivi ameacha vyakula ambavyo vinaleta ganzi na ameshusha uzito na miguu imenyauka, ganzi imeondoka. So simple. Kwa hiyo wewe endelea kupigana mieleka na sayansi ya mapishi. Oh, tunaendelea na sayansi ya mapishi. Anasema hongera sana dokta. Kupitia sayansi ya mapishi furaha yangu kama mwanamke imerejea. Najua utaelewa. Songa mbele, wasiokuelewa leo watakuelewa kesho.
Huyu ameongea kwa mafumbo aika. Amesema hivi, furaha yake kama mwanamke imerejea. Najua nitaelewa kwa sababu. Tusome comment nyingine ya Amina Muhomba. Amina Muhomba anasema kwamba nilianza sayansi ya mapishi Machi 2017 nikiwa na kilo 86 na maumivu ya mgongo, kifua pamoja na ganzi mikononi na viganjani ninapolala. Hadi kufikia Septemba 2017 nilifikisha kilo 66. Shida nyingi zimeondoka, namshukuru Mungu. Ninapokula wali, matunda mchanganyiko, wakati mwingine napata ganzi. Hivyo najitahidi kukaa kwenye orodha ya vyakula rangi ya kijani. Rangi ya kijani ni vyakula ambavyo nimeorodhesha katika kitabu cha sayansi ya mapishi. Tangia Septemba 2017 hadi sasa kilo zangu zimekaa 67 mpaka 69. Shukrani sana kwako daktari. Huyu ni Amina Muhomba. Ameonyesha jinsi gani alivyokuwa anateseka na uzito mkubwa wa kilo 86. Sasa hivi ana kilo 67. Maana yake amepunguza kilo nyingi kweli huyu mtu. Kilo zote amezipunguza. Ganzi mikononi alipokuwa analala anapata ganzi, imeondoka. Alikuwa anabanwa kifua, imeondoka. Maumivu ya mgongo yameondoka. Manunguniko yote yanayosababishwa na kubeba kilo za ziada ameyatua. Hapo ndipo mwisho wa comments za watu ambao wametutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Mungu azidi kubariki sana.